Na mtazamaji, karibu sana kwenye upande wa pili wa Tamrini, ambapo siku ya leo tunataka kuangazia usalama wa mitandaoni, na kwa muda tumekuwa tukiona kwamba hata serikali inapigia upatu swala zima la mitandao na kujiimarisha kiuchumi kupitia mitandao ya kijamii, lakini kwa njia iliyo salama zaidi. Na siku ya leo niko naye naibu mwenyekiti wa Africa ICT Alliance ama shirika linaloshughulikia habari ama ujumbe na teknolojia ama habari na teknolojia, na pia nipo naye mbunifu wa maudhui, wengi wanapenda kumuita Mr. My Wife. Niko naye presenter Kai hapa ndani studioni. Karibuni sana, na nitaanza na kwako Bi Rachel Shitanda. Ni wakati gani ambapo tunaweza kusema kwamba mitandao yetu ya kijamii iko salama? Ni vitu gani ambavyo vinaweza kutuambia kwamba hii mitandao basi iko salama na naweza patia mtoto wangu simu aweze kuchezea, naweza bila kuwa na wasiwasi kama mzazi, ama wewe hata kama mtu mzima unaweza sema kwamba nimepitia mitandao ya kijamii na nahisi kwamba nafaidika na hii mitandao, bali si kwamba ule ujumbe ambao unaupata pale ni wa kunidunisha ama kunifanya nihisi vibaya ama kufikiria kiutofauti. Karibu sana.
Asante sana kwa kunipa nafasi hii kujumuika na nyinyi hapa. Mimi ulivyo introduce, mimi ndio katibu msaidizi wa AfICTA, which is African ICT Alliance, na kazi yetu kwa jumla ni kusaidia government, kusaidia mashirika mengine ya teknolojia ambayo yanajihusisha sana sana na internet na ubunifu. So sisi tunasaidia sana katika kudevelop sera na also kusaidia kuchangia sana around cyber security na ubunifu ambao unasaidia jamii. Sa kiufupi, kwa hilo swali ni ngumu sana kusema tunaweza kuwa 100% secure ama safe. Kwa sababu gani? Sisi tukiangalia internet, kadri ya kuwa yenyewe ni platform ya watu kujiexpress, bado uhalifu inaitwa nini? Ni kioo cha jamii, ina express vile vitu ambazo watu wanafanya huku nje. Kama kuna wizi kwenye jamii, wizi utakuwa kule kwenye mtandao. So ni ugumu sana kusema unaweza mpa mtoto wako simu na useme mimi saizi simu yangu na mtoto wangu watakuwa salama, lakini kuna mikakati ambazo tunaweza weka kukuwa salama zaidi kwenye mitandao, kama maybe vitu kama parental control, kuweka vikwazo fulani ambazo mtoto maybe ako na masaa machache ya kuaccess internet. Vitu zingine maybe kumrestrict vitu za ambazo zimepita umri wake. Vitu zingine ni kama games, kukuwa very vigilant kama wazazi, kama walimu, kuangalia also vitu kama tabia zikibadilika, kumaanisha zile shida ambazo tunaona kama depression kwenye jamii, bado internet pia inaifanya ikuwe juu zaidi, kwa sababu sasa inaenea kwa wingi na pia kwa haraka. Hizo vitu ambazo zinachangia shida kwa watoto, shida kwa watu wengine. Asante.
Naam, kumaanisha mnafanya kazi kwa ukaribu na wabunifu wa maudhui ama content creators, na tuko naye mmoja wao hapa Kai. Tukizungumzia mbunifu wa maudhui, Kai, kwa kifupi, kwa faida yule mtazamaji, shughuli zenu ni gani ama mnajihusisha na nini? Tukisema mbunifu wa maudhui, unabuni kitu gani na ni maudhui ya aina gani?
Sasa kwa swala hilo inategemeana na yule mbunifu mwenyewe ya kwamba anatengeneza maudhui ya namna gani, upande mzima wa creativity. Sasa kwa hivyo kila mtu ambaye ameitwa digital content creator ako na upande wake ambao yeye ameegemea. Kuna wale ambao ni wacheshi kwa njia tofauti tofauti, kuna wale ambao wanafanya zile comedies, kuna wale ambao wanafanya zile pia stand up comedy, entertainment. Kwa mfano sasa mimi kama presenter Kai nimejikita sana kwa upande wa entertainment, na sasa hivi pia nimeanza kufanya content ya lifestyle. Kwa hivyo inategemea na yule mtu anafanya nini hasa. Naam.
Na unapofanya hiyo content ama unapobuni haya maudhui, je, unayafanya ili tu kuleta burudani kwa yule mtazamaji ama yule msikilizaji wako ama yule audience yako ambayo unatengenezea, ama unaitengeneza ku Pia kupitisha hamasa ya jambo fulani. Ama tunapozungumzia kutengeneza maudhui, je, ni kitu tu cha kufurahisha mtu ama ni kitu ambacho pia kinafaa kielimisha yule ambaye anafaa kiconsume?
Kikubwa zaidi ni pesa kwanza. Haya mengine yatakuja, lakini unaifanya ndo upate pesa.
Ehe.
Maana kama unafanya na haupati pesa, basi unafanya bure. Watu wataburudika ndio, nyumbani kwao, kazini kwao, lakini mwisho wa siku wewe baada ya kuwaburudisha umepata pesa? Ama ukirudi kwa nyumba yako utalala njaa. Kwa hivyo lengo kubwa la kutengeneza maudhui ni njia moja ya kipato, iwe inakuingizia hela mfukoni. Halafu kwa sababu inakuingizia hela, ili kuingizia hela lazima iwaburudishe vizuri. Kwa hivyo iwe inawapatia burudani, na kando ya kwamba inawapatia burudani, mwisho wa siku iwapatie mafunzo, elimu kutokana na kile ambacho wameburudika kwacho. Kwa hivyo ni vitu vitatu ambavyo unaviwasili, viwili, lakini kimoja cha msingi pesa, alafu burudani na elimu pale kwa pale. Kama maudhui unayafanya hayaburudishi mtu, hatayapenda. Na kuna mwingine hapendi kuburudishwa, anapenda kuelimishwa. Kwa hivyo fanya vitu ambavyo vitampatia elimu, utawapata wote kwa pamoja.
Ehe, Rachel, nikiruka pale pale unapoketi sasa hivi content creators wamekuwa wengi. Mtazamo wako ni gani? Je, yale maudhui ambayo yako pale unayapatia taswira gani ama wewe unayachukulia vipi? Je, ni maudhui ambayo yanafaa kuwepo? Je, ama ni kwa sababu kila mtu sasa anapigania kwa sababu anajua kuna pesa, sasa wengine wamepoteza mwelekeo, ama unayaonaje haya maudhui ambayo yanatengenezwa sasa hivi pale nje na vijana ambao wanaibuka sasa hivi?
Naweza sema kwamba vijana wamejikaza sana kwenye kutengeneza maudhui, kutengeneza content kama kitega uchumi. Watu wametoka kwenye tradition, hata tuseme kununua nguo siku hizi kila mtu anauza kwenye internet, anauza kwenye social media, kumaanisha inasaidia kwa kiwango kikubwa. Lakini pia kwenye hizo spaces ambao wako pia kuna wale ambao wanatumia kwa ubaya, na pia kuna wale ambao wanatumia kwa uzuri. So kile ambacho kinaweza kuwa cha kusaidia hapa ni kubuni sera ambazo zinasaidia ku safeguard safety ya watu online, ambayo serikali nyingi zinajaribu Afrika nzima, kwa maana sisi kama Afrika tunawakilisha Afrika nzima in terms of technology, lakini bado tuko nyuma. Kwa sababu gani? Teknolojia na ubunifu unaenda mbio sana. Na sera, kudevelop sera na kutengeneza amendments inachukua muda mrefu sana. Yeah? So ile speed haiendi na zile shida ambazo tunaambatana nazo. So unaweza kuta bado kuna bullying online, bado kuna exploitation of children, bado kuna vitu kama grooming za watoto kwenye mitandao, bado kuna watu wenye wanafanya wanajiexpose vibaya. Unajua mitandao yetu kwa saizi, zile sera ambazo ziko kama government imeweka kwanza Kenya, hazizuii watoto underage kwenda ku access na pia hazilimit zile vitu ambazo wanaweza ona. Unajua kama saizi naweza enda niseme kwenye different application, naweza sema hii mtoto wangu asione kuanzia kitu cha over 13 years ama over 4 years, lakini kwa nyingi ambazo ni social media ambapo watoto wapo na ambazo zinawafurahisha sana, TikTok, nini, Facebook, Instagram, kwa saizi bado zile mikakati za kusafeguard watu na watoto hazipo. Yeah.
Na je, kunaweza kuwepo na ama kunaweza kuwa mikakati ya short term ambayo inaweza kusaidia kwa wakati huu tukiendelea kutafuta hizo sera? Lakini ukiendelea kutafakari hilo, acha nije kwako Kai kidogo.
Naam.
Kai, shughuli yako ambayo unajihusisha nayo sana sana ambayo watu wamekuzoea nayo ni ile yako ya vichekesho ambayo ulikuwa ukiita Kicheko Dawa ama Vicheko Dawa.
Kicheko Dawa.
Kicheko Dawa.
Naam.
Ni hebu tupatie taswira yako ya siku unapoenda pale nje kwenda kutafuta wakazi, hali huwa ikoje? Je, kwanza unaomba ruhusa kwao? Kwa sababu swala la kueneza taarifa ya mtu, pengine hata jina la mtu tayari kuliweka mtandaoni, hiyo kumaanisha kwamba umeingililia Privacy ya kwake. Lakini wewe unatimizaje hii shughuli yako kuhakikisha kwamba yule ambaye umemlenga ama yule mtu ambaye umemfuata kwamba bado pia tabaki katika sehemu salama na hujamexpose to any kwa any danger, na kuhakikisha kwamba pia wewe umeweza kutimiza lile jukumu lako pale nje?
Kwanza mimi nafanya content ambayo ni ya kuburudisha, entertainment, na imefika mahali ambapo hata mimi mwenyewe kama si record, mashabiki wanataka ni warekodi. Mfano mzuri, nilipofika hapa studio, kuna baadhi wametaka niwavalishe headphone. Si eti kwamba nimesema mtavaa headphone, wamesema tunataka. Already niko na consent ya huyo mtu ya kwamba anataka. Watu wengi tayari wamekuwa wakifuatilia kwenye mitandao, kwa hivyo ni kitu ambacho wamekiona, wanakipenda, wanakifuatilia sana.
Naam.
Kwa hivyo wakati ambapo wanaponiona tu nimeingia kwa mitaa hivi, hata bila kutoa headphone ama bila wao kuniona na kamera, kitu cha kwanza wataniuliza headphone iko wapi? Kwa hivyo already wameshapenda, yani wanafurahia. Kwa hivyo consent ya kwanza, wao huwa silazimishi mtu. Mtu akishaniona already ameshataka hata kabla nikuje. Na ndio maana mimi huwa napenda kabla niende mahali huwa na post kwenye mitandao ya kwamba kesho saa fulani nitakuwa mahali fulani. Kwa hivyo wale wote ambao ni wapenzi wa kitu nafanya watakuwa yale maeneo wakisubiria Kai atafika hapa saa 9. Wakishaniona tu hivi nafanya na wao. Huwa silazimishi mtu ya kwamba lazima uvae hii headphone. Kwa sababu wale ambao nafanya na wao ni wale ambao wameona, wanapenda na pia wanataka kujaribu. Na mwisho wa siku ni furaha kwao. Na wakija wakijiangalia tena baadaye kwenye YouTube, Facebook, TikTok, wanafurahia zaidi. Mpaka wengine wanakuambia utarudi tena lini, utarudi tena lini. Kwa hivyo nimetengeneza hiyo, already wanajua ni safe space. Kai kama brand haijajulikana na tabia mbaya, haina sifa mbaya kwenye jamii. Kwa hivyo wanajua kabisa kwenye pages zake ni vitu vizuri zinawekwa pale. Kwa hivyo kila mmoja anafurahia kujihusisha na kitu ambacho nakifanya.
Zuia hapo, nitarudi tena na kwa hilo swala, lakini acha niruke pale kwa Bi Rachel. Ukijibu hilo swali, nataka pia ujibu hili swala ambalo Kai ameweza kulizungumzia kwamba kwa sababu ako na brand tayari, kwa hivyo hahitaji kufanya kuomba consent ama kuambia mtu njoo ama nataka unifanyie hivi, lakini watu wenyewe tayari washajenga ile imani na yeye kwamba Kai akija hapa mimi nataka nivalishe headphone na tuweze aweze kunirekodi. Tukizungumzia consent ama kuomba ruhusa kwa yule mtu, tunazungumzia nini? Na je, unadhani kwamba pia wananchi wanaofahamu wa kwamba wanafaa waombwe ruhusa kabla ya kupeana ujumbe wowote kwenda kwenye mitandao ya kijamii?
Asante sana kwa hilo swali.
Naam.
Nilikuwa namsikiliza na nikasema kweli ana idea ya consent ni nini.
Naam.
Lakini kama hiyo consent haiko recorded mahali, haijanakiliwa mahali, haijasainikiwa mahali, mtu hajasema unaokarekodi, mtu anaweza rudi tena aseme mimi sikusema hivyo. Na unajua itakuwa your word against them. So inaweza kuwa something very serious. So ninaweza sema mimi sasa kama expert wa security and also nimesomea masuala ya data protection and all that.
Naam.
Anajaribu, akona what? Akona knowledge, uelewa kidogo, lakini bado.
Uelewa.
Na kwa hilo pia naweza sema umeuliza kama watu wanajua, watu hawajui. Watu hawajui kabisa, na nadhani ni jambo ambalo bado serikali haijatia mkazo katika kuelimisha juu. Sasa hii ni also wajibu wa watu wengine kuelimisha watu kuhusiana na haki zao ndio waweze kujiprotect vizuri. So kwa hilo bado tuko nyuma, na pia maybe anaweza anza kuwa na nakili, watu wana sign pale, mtu anaweka jina lake, yeah, ama ana rekodi ile concert na video before, kwa sababu mtu anaweza kuja aseme miaka 5 mimi nilikuwa mdogo pale, nilikuwa miaka 17, sikuwa na uelewa, mbona aliniweka. Saizi maybe watu wananiingilia kwenye mitandao, maybe niliimba vibaya. Nimeona nani zake nzuri sana, lakini unajua bado venye tumesema bado kuna changamoto za kiulimwengu ambazo bado ziko kwenye Internet.
Content yake.
Tuseme maybe mtu pia anaweza buliwa juu ya kitu.
Naam.
So tuko na uelewa kidogo, lakini bado kazi ipo nyingi sana.
Na ile swala lingine ambalo nimekuuliza, mikakati gani ya muda mfupi ambayo tunaweza kuweka ili kuhakikisha kwamba basi tunadhibiti mitandao yetu na kuhakikisha kwamba ipo salama kwa kila mtu kuweza kuitumia?
Kwanza kabisa inalingana unataka kujiprotect kwa njia gani.
Naam.
Kama unataka kujiprotect, maybe unataka kuprotect watoto wako, unataka kuprotect kile ambacho wanaona, kwanza unaweza sema mikakati ya kwanza. Kwangu kibinafsi sidhani ni wasia kupatia mtoto wa miaka 5 simu. Na pia hata saikolojia, wanasaikolojia washasema watoto wanaanza kuwa na shida kwa sababu ya shida za macho, wanaanza kuwa na shida za kudevelop, wana ile imagination inaanza kuenda kwa sababu wako wana ubunifu, kila kitu kiko rahisi rahisi. So watoto wengi wako na a lot of screen time. So kwanza anza kukata na screen time. Nyingine, mtoto wa miaka 5 kwenda chini, achana na simu. Nyingine kama mzazi maybe umeona hautaweza hizo, unaanza kuweka mikakati. Kwanza internet unaiprotect, kuna security tools hizo antivirus, firewall protections unaweka kwenye internet yako, unazuia maybe mtoto asi access. Unajua kuna zile zinaitwa access control, unaweza sema maybe mtoto wangu hawezi access website ambayo iko hivi hivi hivi, so utakuwa umesha mlimit ataona nini. Na pia unaweza siku hizi pia kuna tools ambazo unaweza weka kwenye simu zinasema maybe screen time ni 1 hour, so ikishapita hivyo hiyo simu haija unlock mpaka kesho yake, maybe kutumia social media hivyo. So unaweza anza hivyo. Nyingine pia kuwa vigilance kama wazazi, ama tu walimu ama watu wowote, kuangalia watoto venye wanabadilika, unaangalia nini wanafanya, wanaona nini, wana interact na nini, kwa sababu vitu vingi vina happen online, vitu vingi vibaya. Na kwa online sasa ni kuna urahisi kwa sababu siendi mahali, naweza kuwa kwenye room, mostly teenagers wanakaa kwenye room, siku hizi internet bei rahisi, wanakaa kwenye room, hujui nini wanafanya. So mambo mengi yameibuka kwa sababu ya ile ease of access of information. Ni kitu kizuri, lakini pia kina side nyingine ambayo ni mbaya.
Naam, Chakai, kabla tupatie changamoto ambazo mnapitia kama wabunifu wa maudhui, kwa ni dhana nadhani tu ya wananchi ama Wakenya tu ama binadamu tu wa kawaida kwamba anapoona yule mtengenezaji maudhui kuna kitu amefanya, hata kama sio kitu cha kupendezesha jamii, lakini kwa sababu ni Kaya amefanya, naona basi kama Kaya amefanya, kwa nini pia mimi nisifanye? Hasa kama ni kitu ambacho sio kitu cha kumnufaisha sana. Pengine wewe ujumbe wako kwa wananchi ama watu ambao wako na hiyo tabia ya kuiga watengenezaji maudhui, kuona vile vitu ambavyo wanafanya hata kama ni kinyume na desturi yao, lakini anasema kama Kaya alifanya basi mbona mimi nisijaribu kufanya. Alafu tuambie pia ni changamoto gani ambazo mnapitia kama watengenezaji wa maudhui ambayo mnafikiria kwamba unapotekeleza jukumu lako unakuwa na wasiwasi, unasema kwamba enyewe nafanya, lakini pia bado nina hofu kwamba hii mitandao haiko salama. Baadhi ya changamoto ambazo unapitia ambazo zinakufanya uhisi kwamba bado tena kuna hii hatari ya mitandao ya kijamii ni gani? Alafu kutuelezea na hilo swala lingine.
Tuanze kwa watu ambao wanapenda kuiga vitu ambavyo watu wengine wanafanya.
Kuiga, naam.
Riziki ya mtu haiwezi kuwa ya kwako. Hauwezi simama sasa hivi useme kwamba nafanya hii content kwa sababu Presenter Kaya ameifanya akasonga mbele brand yake kimapato. Kwa hivyo automatically unadhani ya kwamba pia na wewe ukifanya itakuendea kama vile ambavyo imemwendea.
Kaya alimwendea.
Haikui hivyo. Mimi kama mimi kwanza, mimi ni mwanahabari professional kabisa.
Tulisoma sote chuo kimoja cha Masai Mara.
Chuo, safari unaijua.
Naam.
Kwa hivyo mimi ni professional, mimi ni journalist. Kuna sheria ambazo pia upande wa shooting unafaa kuzifuata. Mtu ambaye labda amemaliza tu darasa la 8 anachukua tu simu na kurekod, ndo vile madam alikuwa anazungumza kuhusiana na sheria ambazo Unafaa kuzifahamu, huzifahamu. Umeenda ukafanya kitu kwa sababu mwingine anafanya, mwisho wa siku sheria inakukaba. Pia jitambue wewe ni nani, your purpose ni gani.
Naam.
Hicho kitu chenye unataka kukifanya, unapenda kufanya content ya kuruka, unataka kuifanya, si kwamba unapenda, unafanya kwa sababu kuna mtu fulani aliifanya, ama unapenda kufanya kitu, unahagi mtu kwa sababu mti, kwa sababu kuna mtu alihagi mti akapewa milioni 1 akapatiwa endorsement, na wewe unataka kuifanya, utakufa.
Naam.
Kuna ile ya kwamba ujue, je, hii ni purpose yangu, passion yako pia iko pale, alafu pia uko na hizo skills za kufanya, kwa sababu kando na kushoot, mimi bado niko na skills za camera work, bado niko na skills za editing, bado niko na skills za kudirect, kwa hivyo bado niko na skills za kuwrite. Kwa hivyo unapata kwamba niko na almost everything yenye inahitajika upande wa content creation, kuhandle the cameras, kila kitu. Sasa wewe kwanza kaa chini, jiangalie, mimi niko na ujuzi gani? Je, nikifanya hiki kitu nitakifanya kwa miezi, mwaka, miaka, nitakuwa naendelea kukifanya ama ni wiki alafu morali imeisha? Huwezi kuiga mtu na ifanikiwe. It's very rare. Labda Mungu awe pia amekuambia kwamba wewe riziki yako itatoka hapa, basi ukijaribu kufanya mambo itakuendea sawa.
Naam.
Swali lingine ilikuwa ni challenge za content creation.
Changamoto. Naam. Hasa ukiweka au ukizingatia swala la vyenye mitandao yetu ya kijamii haipo salama vile, na wewe uko katika hiyo nafasi, na ikizingatiwa kwamba uko pale na familia yako, wewe na mke wako, unapitia changamoto gani na ni jinsi gani ambazo unaweza kukabiliana nazo ili kuhakikisha kwamba hazikuathiri wewe kama brand na hata familia yako, wewe na mke wako? Naam.
Ni changamoto ambayo nilikuwa nayo, hii ni kwangu, sio kwa, sija generalize ya wale wote.
Naam.
Yenye ilikuwa nayo kubwa ilikuwa ni ya kujitambulisha kwanza kwa consumers, wajue ni nini unakifanya, kwa sababu kwanza lazima usell your product to them, wakujue kwanza. And then challenge nyingine ilikuwa ni ya kipesa sasa, ya kwamba you have to move. Leo uko Nairobi, kesho uko Juja, ingine uko Kitengela, so you need money. Challenge nyingine ambazo zipo ni zile ambazo nimepambana nazo nikazielewa, upande wa kupoteza pages. Ni rahisi sana Kenya kwa content creator, unapata account imepotea, imehakiwa.
Naam.
Wengi hawajakuwa na ule kuelewa. Mimi niko sawa upande huo, ni ngumu, sio rahisi pages zipotee, lakini kwa huo usalama upande wa mitandao haupo. Unapata mtu ako na 1 million followers, akiamka kesho page yake imepotea. Alafu kuna wengine ambao hata nimeona recently, body shaming online, hiyo watu wanabuliwa online. Unapata sio kila mtu ambaye ako na misuli ya kustahimili vitu kama hivyo. Unapata kama alikuwa anachukua mitandao kama kitega uchumi kwake, itakuwa ni hard sana kukaa pale. Utapata labda leo amepata pesa online, kesho amepata pesa, kesho kutwa ametoka kwa sababu ametusiwa sana kwenye mitandao. Kwa hivyo hizo vitu ndo ambazo ziko.
Lakini wewe unachukuliaje hali kama hiyo? Kwa sababu kuna wakati ambapo naona kwamba mmetengenezwa, mmechorwa chorwa vitu vya ajabu ajabu pale, wewe na mke wako mmewekwa mahali, huwa mnalichukuliaje hilo? Kwa sababu kuna wengine ambao kama ulivyosema hawezi kustahimili, unapata mtu amejitia kitanzi kwa sababu ya kitu kama hicho.
Uzuri mimi na mrembo wangu ni kwamba mimi ni mwanahabari, mrembo wangu ni mwanahabari. Katika masomo yetu shuleni vitu kama hivyo tulifunzwa. Alafu pia tuko na shock absorber. Yani tumeelewa followers wetu, tumewaelewa kabisa, kwa sababu huwezi mpatia mtu kitu na hujamuelewa. Kwa hivyo tumeelewa fans wetu ni mafans wa aina gani. Yani tumesoma ile audience yetu vizuri, tunaielewa. Kwa hivyo hata tukiamka tumechorwa hivi, tumeandikiwa hivi, yani tumeelewa online.
Naam. Bi Rachel, naomba ujibu swala la Kyle lilozungumzia la changamoto ambazo anapitia kama vile Peji zao kupotea ama kuibiwa ama hiyo body shaming, vitu kama, lakini hiyo ya swala la peji kupotea, hilo ndo changamoto kubwa ambayo inakumba content creators wengi sana.
Wengi.
Pengine hilo linasababishwa na nini na jinsi gani hilo linaweza kukabiliwa hapa nchini?
Kweli hilo ni swala kubwa sana kwa sababu anaelewa kwanza kuweza ku grow viewership yako, yani uuze content ya viewing wafike milioni 1 si rahisi, Na watu kwanza wakuwe followers si rahisi.
Si rahisi.
So kupoteza hiyo kwanza ni kama tu kupoteza mtu aje aibe kwa duka lako ama kitu kama hiyo. So kitega uchumi chako kishaenda. Kuanza tena upya kubuild brand ni expensive. So masuala mengi ambayo yanaibuka katika watu ku lose pages, kwanza ni social engineering ambayo ni one of the aspect yenye cyber attacks or threats zinakuaga. So you get that mtu anakuwa kwenye online, unapata mtu anakuuliza swali nini nini, unatumiwa link kwenye WhatsApp, unatumiwa link kwenye message. Sisi mtu anakuambia, hata unakuta maybe ni kutoka kwangu nimekutumia. Unasema, "Ah, Rachel hizi hii link anasema ni mvotie, anataka kura yangu, sijui ana participate nini." Unasema, "Ah, wacha nimpe, si ni bure." So unakuta kumbe mimi bado nilikuwa tayari akaunti yangu ishaenda. So wewe pia nakuingiza hao wahalifu ni wahalifu wanatumia, wakishachukua mtu ambayo wana trust, tuseme brand, someone, a brand yenye naaminika, wanatumia mwingine. Wewe unaona Rachel alituma, "Ah, Rachel rafiki yangu tumesoma naye," unafungua wewe nao watu wako pia wanatumiwa. So hiyo chain inakuwa ndefu sana. So kuna vitu ambazo mtu anaweza fanya kujisaidia. One, venye nisema kuna mikakati ambazo unaweza weka measures kama kuweka two level authentication on kwenye app zako. Ingine kwanza pia ni physical safety. Unajua pia tunasahau internet safety na safety ya vitega uchumi zetu pia physical access. Umelogin kwenye mashini ngapi? Unajua kuna mtu anaenda pale ofisini ashaweka password ameingia Facebook. Mwingine anaingia email. Unajua kwanza ukuwa mtu akuwa na access ya email yako na email yako umetumia kwenye banki, umetumia kwenye vitu zingine zako za kibinafsi, mtu kirahisi anaweza rudi ya access aseme tu reset, unajua tayari yeye ana access email, zile authentication mingi zinatuma kwenye email. So hiyo kwanza physical safety eh. Ingine tujue kutumia internet, usiclick kwenye any link inatumiwa, usipatie mtu stakabadhi zako za kibinafsi, majina, ID, email zako zenye umetumia kwenye private things. Chengine pia ni venye nimesema, tumia tools ambazo za kujilinda kwenye internet. Tumia softwares kama software za kujilinda zenye ni tools ambazo zinatumika. Ingine tumesema pia hizi mitandao pia this big company, big tech pia wanafaa kuwa wajibika. Wajibike kiasi cha kwamba tuseme saizi my friend here mwenye akona content wanafaa kumsaidia kutengeneza ways ambazo yeye pia anaweza jisaidia. Ingine pia najua watu siku hizi wanafanya sana ni ile ku authenticate the blue tick watu wako nayo kwenye Instagram, kwenye Meta, Instagram and Facebook na pia kwenye Twitter. So inasaidia kumaanisha mtu hawezi kuja atengeneze tena account ingine maybe na jina lako, aanze kuitisha watu pesa. So a lot of things kwenye safety ya mitandao inaanza na wewe mwenyewe. Inaanza na wewe mwenyewe kujielewa, na pia inaanza na wewe kujielewa mazingira yako. Usiende kwenye kila simu, usipee watu simu yako. Pia saizi mimi mtu nikimpa simu yangu, banki app iko hapo, M-Pesa iko hapo. Rahisi sana mtu kuchukua nakala zako za siri kwa sababu ya kuwa na access ya vitu zako.
Kweli, shukran sana Kai.
Yes.
Naam.
Tukifungia, hebu tuambie neno lako la mwisho. Uko na ushauri gani kwa Mkenya? Uko na ushauri gani kwa content creators wenzako, hasa wale content creators ibuka ambao ama chipukizi waliojitokeza sasa hivi?
Be real. Be real. Lakini kwa sababu tunaongelelea kuhusiana na usalama, hakikisha kwamba vitu ambavyo una post kwenye mitandao viko salama kwako wewe mwenyewe, Kwa sababu ukiweka vitu otherwise alafu ushtakiwe, basi faini ni kubwa na hata ukifungwa ni miaka mingi. Kwa hivyo wakati wewe kama ni content creator, tafuta kitu cha kufanya and then make sure kwamba unavumilia safari. Sio rahisi ya kwamba huwezi anza tu leo, tuko Januari na unataka by Feb ushapata hizo numbers, ushaanza kupata pesa. Hapana, kwenye content creation numbers kwanza, alafu pesa zinakuja Baadaye.
baadaye. Asante sana. Bi Rachel, neno lako la mwisho tukimalizia.
Mimi neno la mwisho ni kusema kwamba katika hii enzi ya kiliunde, katika hii enzi ya AI, usalama wetu katika mitandao ni jukumu letu sisi wote. Ni jukumu letu kulinda watoto wetu kutokea harms zenye zinakuja na internet, na pia ni jukumu letu kuripoti na pia kuwa na ushirikiano na asasi zingine za kiserikali na pia za private ambazo zinasaidia kutunza internet. So sisi wote tukiwa na mwelekeo mmoja wa usalama, tutaweza kuwa na internet ambayo iko safe na pia tutaweza kutumia hiyo rasilimali kama kitega uchumi kikubwa sana. Asante.
Naam, asanteni sana, asante sana Presenter Kai. Presenter Kai, kwanza kongole kwa kazi nzuri ambayo unafanya, na mimi leo kwa hapa pia mimi niseme shukrani kwako kwa sababu nilipitia kwa mikono yako. Kai, kama alikuwa editor wangu mahali fulani.
Karibu.
Bi Rachel, asante sana pia kwa kutenga muda wako, ila asante sana mtazamaji kwa kuweza kutupatia mboni lako na sikio lako kutegea mazungumzo yetu.
Asante.
Natumai umejifunza mawili matatu kuhusiana na content creation. Kasichana Masha ndio jina langu. Tupatane saa 10 kwenye habari za Kurunzi Mashinani. Na pisha jukwaa kwa wenzangu wa saa 7 mchana. Kwa heri.